Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hatimaye mwanamitandao Mange Kimambi ameamua kufunguka why anamchukia sana Diamond Platnumz, lakini vilevile amethibitisha mwenyewe kwamba ni kweli hampendi Diamond Platnumz na anamchukia sana, lakini ameamua kuweka wazi sababu za kumchukia Diamond Platnumz ni nini. Mange Kimambi ameshare video clip mbili kutoka kwenye show ya Diamond aliyofanya mwaka 2012, na baada ya kushare hizo video clip anadai kwamba siku hiyo ndo siku ambayo Diamond Platnumz alihuzi sana moyo wake na akamchukia, na hadi sasa huwa hana hamu kabisa na Diamond Platnumz. Labda nikupe story fupi ya Mange Kimambi na Wema Sepetu kabla sijaja kusomea alichoandika. Kabla Mange Kimambi hajahamia Marekani mazima, alikuwa ni rafiki sana wa Wema Isaac Sepetu, na kipindi chote ambacho Diamond Platnumz alikuwa na date na Wema, kipindi kile Wema anamsaidia na kumnyanyua kwenye game ya Bongo Flava. Mange alikuwa ni rafiki sana wa Wema, so anajua how Wema alistruggle kumsaidia Diamond Platnumz ili aweze kuwa Diamond tunayemuona leo. Lakini anadai kwamba siku ya show hii ambayo Diamond alifanya pale Mlimani City mwaka 2012 ni siku ambayo Diamond Platnumz alimuonesha Wema dharau ambayo ilimfanya yeye kama Mange kumchukia Diamond Platnumz mazima. Sasa ilikuwaje? Hapa Mange Kimambi anatueleza sababu zake za kumchukia Diamond Platnumz. Baada ya kushare video clip ya kwanza kupitia ukurasa wake, aliandika hivi: Part 1, wale wanauliza why namchukia Diamond. Again, the reason is Wema Sepetu. Wema loved him wakati ananuka kikwapa na mdomo, na hii ndio ilikuwa shukrani aliyompa kumwembrace mbele za watu. Mimi na Ruge Mutahaba ndio tulikuwa organizer wa hii show ya Diamonds Are Forever. Mwamvita Makamba invested a lot of money in his show and that was one of the reason nilikubali kuwa organizer ili nihakikishe shoga yangu anapata a good return of her investment, na pia niliorganize hii show nikijua kijana ni boyfriend wa mdogo wangu. I did not expect him to disrespect her like this, tena mbele yangu mimi dada mkubwa, hana adabu dai. Diamond akaja kwenye show na Jokate, mapenzi motomoto, tena Jokate akaingia na Mama Dangote wameshikana mikono. Mind you, Jokate alikuwa ni rafiki na Wema. Nikajikaza sikumwambia Wema kuwa Jokate yuko na Mama Dangote, ila mudi yake isibadilike ukumbini. Wema akaenda kumtunza, then Diamond akamnyali mbele za watu. Nilijilaumu mno because kama ningejua nimemwambia Wema kuwa Jokate kaingia na Mama Dangote, I'm sure asingeenda kujichoresha pale mbele. Toka siku hii ndo nikamchukia Diamond, nikamwona mnyama kabisa. Why cause all this drama? Watu tumeinvest pesa na muda wetu kwenye show yake, then analeta drama za kisenge. Ungepokea hiyo hela show ikaendelea, ungepungukiwa nini? Dogo anapenda ku create drama all the time. To add insult to injury, Taj Liundi anamuita aje kwenye meza yetu ili amuweke karibu na Wema Sepetu, akaona aendelee kumdhalilisha mdogo wangu. And he is doing that mbele yangu, dada yao mkubwa. Angekuja hapo mezani kwetu kwa heshima yangu tu, angemthiriti mdogo wangu kiubinadamu kwa heshima yangu mimi. Since siku hii nilimfuta Diamond and never looked back. Kudadeki mpaka nilishika tama, siamini ninachokiona. Taj Liundi ndio alikuwa garabii wa enzi hizi. Yaani nilitaka kila kitu kiwe class kwenye hii show. Hivi Taj Liundi yupo? Jamaa alikuwa bonge la class MC. Alafu mnaochukia nywele yangu, mnaona hii style naipenda toka enzi za mababu. Hiyo ndio ilikuwa part 1 ya Mange Kimambi, anaandika sababu za kumchukia Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaja akaandika part 2, Mange Kimambi akaandika hivi: This is the day nilimfuta Diamond duniani mpaka aera. Why asingepokea hii hela? Why cause all the drama? Hakumdhalilisha Wema tu, alidhalilisha mpaka mimi. Yaani hapo Wema karudi mezani, nilikuwa sijui ni muhage au nimfanye nini. Nikawaza nikimuhag ita cause even more drama. Yaani nilichanganikiwa, alafu media zote zikatuzunguka wanaturekodi tu mimi. I don't know how to react. Da, hii siku niliumia. Hapa ndo nilijua Diamond ni mnyama sio binadamu. How do you do this?
Kwa mtu aliyekupenda toka huko uswekeni na akakukuzia jina. How? Hata kama Wema alikuwa kamkosea, hakustahili kumfanyia hili. Alafu kafanya mbele yangu mimi dada yao mkubwa. Alishindwa kuniheshimu mimi, kijana hana adabu yule. Alafu baada ya Wema kuondoka, eti tukaitwa organizers, njooni mpige picha na Diamond. We, nilitukana nikawaambia baada ya alichomfanyia mdogo wangu mnataka nipige naye picha nyau huyo? Hiyo picha naenda kumuonesha nani? Nitoleeni uchoko mimi. So akawatagi baadhi ya watu ambao walikuwa meza moja siku hiyo pale Mlimani City, and then akawauliza mmeona the way Diamond alivyotunyoosha siku hiyo. Kwa hiyo Wema ameshare ukweli wa mambo, why anamchukia Diamond Platnumz, na kwa kweli ameandika kupitia ukurasa wake kwamba hampendi hata siku moja Diamond Platnumz. Nadhani mwenyewe umeona nilivyosoma jumbe zake, ametumia ukweli wa moyo wake kwamba hampendi Diamond, lakini chanzo kikubwa cha yeye kumchukia Diamond ni kitendo ambacho alimtendea Wema Sepetu. Nadhani kuna ambao hawajawahi kuiona hiyo show ya Diamond ya 2012 ilikuwaje. Ni kwamba kipindi hicho ndo Diamond alikuwa anatoka kuachana na Wema Sepetu na akawa amezama kwenye penzi jipya na Jokate Mwegelo. Sasa baada ya Diamond kuorganize show ya Diamonds Forever, ilikuwa moja ya show kubwa sana ambayo ilifanyika pale Mlimani City, na leo ndio Mange Kimambi ametusanua kwamba yeye na Ruge Mutahaba ndo walihusika kuiandaa hiyo show. Ilikuwa show kubwa sana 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 ambayo watu wengi walijitokeza pale Mlimani City kwenda kushuhudia kile ambacho Diamond atakifanya. Kipindi hicho Diamond ni wa moto kweli kweli. Sasa Wema ni moja ya watu pia ambao walitokeza kwenye show ya Diamond kwenda kuangalia kitakachofanyika usiku huo. Nakumbuka ndo wametoka kuachana na Diamond Platnumz. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond alionyesha katika usiku huu ambavyo vilikuwa like dharau kwa Wema Sepetu, na walio wengi tunaamini kwamba Wema alimsaidia Diamond pakubwa hadi kumfanya awe Diamond wa sasa. Kama Wema Sepetu aliinuka kwenye kiti kwenda kumtunza Diamond pesa, lakini Diamond alikataa kuzichukua pesa hizo. Wema alisimama kwa takriban dakika kama 5 hivi amemnyoshea Diamond pesa, lakini Diamond alikataa kuzichukua hizo pesa na hatimaye Wema aliamua kuziacha siku zimedondoka chini akarudi. Lakini vile vile MC alikuwa akimuita Diamond haje katika meza ambayo Wema amekaa. Nadhani labda issue yake kubwa ilikuwa kutamani kumconnect Wema na Diamond once again kama alivyosema mwanadada Mange Kimambi kwenye caption zake, lakini haikuwezekana. Diamond aligoma kabisa kwenda kwenye meza ambayo Wema alikuwa amekaa na Mange Kimambi. Siku hiyo Mange alikuwepo kwenye show na walikuwa wamekaa meza moja na Wema Sepetu, na Mange anakuambia kwamba moja ya sababu ya yeye kuinvest kwenye show ya Diamond Platnumz ni kutaka kurudisha mahusiano ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu, lakini iligonga mwamba. So hiyo ndo sababu ya Mange kumchukia Diamond Platnumz na hadi leo hii hapendi kusikia stories za Diamond Platnumz. Kwa mmepata majibu nyinyi ambao mlikuwa mnauliza why Mange Kimambi hampendi Diamond Platnumz. Kikubwa unachostahili kufanya ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama kengele ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.